Musa Paul Katwale. Swali la kwanza, kuna hili tukio la kusingiziwa kwamba mtu fulani amebaka hali ya kuwa hajabaka, manake kapewa rushwa aliyembaka kwamba wewe umwambie fulani ndo kabaka hali ya kuwa hajambaka. Mnajizatiti vipi kuzuia hilo tukio? Swali namba 2, mtu akilawitiwa mpaka akawa shoga, yani teja tunaenda shoga yule, baada ya kulawitiwa mpaka akawa shoga, mna sera gani ya kuondoa ushoga hapa nchini Tanzania? Swali la tatu, mmejipanga vipi kupeleka hii elimu kwenye maeneo korofi ambapo yani ni vijijini ambapo usafiri ni mbovu sana?
Swali la kwanza umegusia kwamba yani kama ni mwanafunzi alafu yuko chini ya miaka 18, yani kama mtu akikamatwa anafanya kitendo hicho, yule muhusika ni kifungo moja kwa moja. Sasa kama mtu yuko zaidi ya miaka 18 wakati huo ni mwanafunzi, sasa anaruhusu tu ya kuendelea na mambo kama hata kama ni mwanafunzi? Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili iko hivi, nakataa ufahamu kwamba linagusia watu ambao sio wanafunzi, yaani hawahusiki na masuala ya shule, ni wanakijiji. Sasa wako zaidi ya miaka 18 hapo, ila wana mahusiano. Na baada ya kuwa na mahusiano, mzazi au mlezi akafanyaje? Akawabaini kwamba wana mahusiano na akawakamata. Sasa na baada ya kuwakamata akaamua kuwatoza, yani kama ni kupeleka sungusungu au kwa mwenyekiti, wakapigwa au pengine kutozwa faini. Je, kwa sababu hii inaruhusiwa kwamba wewe zaidi ya miaka 18 ni kosa kisheria?
Huyu
Naitwa Melisiana John, nasoma kidato cha tatu. Swali langu ni kwa wanakijiji. Ni watu wawili wa jinsia mbili waliokubaliana na waga wanafanya mapenzi. Sasa kuna siku wakachumbiana, halafu baada ya kumaliza kazi yao mwanaume akampa hela mwanamke ambayo mwanamke haimridhishi. Sasa mwanamke akaacha kuvumilia, akaona hii hela hainitoshi. Hii hela hainitoshi, akaamua kwenda kushtaki ya kwamba ni amembaka na huko alikuwa amekubaliana. Je, hapo kutakuwa na ushauri gani?
Kwa majina naitwa Baraka Tani, nasoma kidato cha 4. Swali langu ni kwamba toka tumeanza kuzungumzia hili swala la ubakaji, tumesema sana kwamba ubakaji ni ile hali mwanamke anafanyiwa, anaingiliwa kimaumbile bila yeye kuridhia. Maana yake analazimishwa, yani kwa kutumia nguvu. Je, unawezaje kutambua kwamba kwa mfano wewe uko zako unapita pita, afu ukaona mtu anafanyiwa, watu wanafanya mapenzi na ule muda ambapo wanaanza kufosiwa hukuwepo, na unakuta sasa tendo lile linaendelea, utatambuaje kwamba yule watu anabakana?
Sheria hairuhusu watu kuingiliana kinyume na maumbile. Sheria ya makosa ya adhabu inakataza kujihusisha na mambo ya kuingiliana kinyume na maumbile. Yaani hayo tunasema ni makosa ambayo yako kinyume na maadili, lakini pia ni makosa ambayo yapo kinyume na uhalisia. Yaani ni offense ambazo ziko against moral pamoja na nature. Hata pia wale ambao ni waumini wenzangu wa Kristo, ukisoma vizuri maandiko yanasema ni ole wao. Kwa hiyo hicho kitu kilishakataliwa kabisa toka tunaasisi hii dunia, lakini pia na sheria pia imekataza. Tunatoa adhabu ya kifungo cha jela, wala sio faini. Tukikukuta wewe na shoga mwenzako tunawabeba wote. Hapo hatuna msalia mtume, mfanyaji na mfanyiwa. Ukiona hilo shoga ujue tu ni kwamba linasubiria tu siku za kupelekwa mahabusu. Tutalikamata na tutalipeleka mahabusu. Na pia serikali imeenda mbali zaidi, pia inatoa pia mikakati ya kutoa namna ya kuwaripoti hao, maana hao wote ni wahalifu. Kama wao pia unaona, unajua watu wanafanya mapenzi ya jinsia moja, halafu unawaangalia tu. Pia na wewe unatakatisha uhalifu, unazidi kuhamasisha uhalifu, na una wajibu wa kuweza kutuambia bwana, haya majamaa majinga mawili haya yanavunja sheria. Ukisharipoti serikali iko, tutawafuata, tutayapeleka, tutayapima. Kama unasema lisha kuwa lizoefu, tutalikuta huko, daktari atasema hili ni lizoefu. Tunapinga ukatili wa aina hiyo na tunapinga hivi vitendo vya kishoga.
Tunachokifanya ni kama tulivyofika leo hapa kupitia hii kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign, tunaweza kuwafikia nyinyi ambao tunatamani kwanza mnapata elimu kama nyinyi, lakini pia tunaamini mnakuwa mabalozi. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, wewe kama msomi utakibeba kama kilivyo na utakipeleka kwa hao wahanga. Lakini pia zoezi hili tunalofanya hapa halijaanzia hapa wala haliishii hapa. Kwa hiyo ni zoezi endelevu, tunazunguka nchi nzima. Lakini tofauti na kuzunguka, bado tumeshatengeneza mikakati. Sasa hivi kila ofisi ya mkuu wa wilaya kuna hichi kitengo, lakini pia kila palipo na kituo cha polisi kuna dawati la jinsia, si ndio? Mnajua hilo. Lakini pia hatujaishia tu hapo, kupitia sera hiyo ya serikali, mashuleni pia kuna hao tumewaleta hao walimu ambao wanahusika na hivyo vitu, lakini pia bado ndio unaona kuna sera zinazidi kushuka chini kuhakikisha kwamba tunawafikia hao walengwa, na tunaamini pia kupitia nyinyi ambao tunaamini wasomi na ambao pia mnaamini kwamba pia hivi vitendo havifai kama mnavyovikemea. Kwa hiyo tunaamini pia elimu zitawafikia hao ambao tunasema wapo katika maeneo korofi. Lakini pia kuhusiana na maeneo korofi, sisi tunasema hamna eneo korofi. Serikali inajitahidi kuunganisha maeneo yote yaweze kufikika. Ndio maana unaona tunaleta vituo vya afya, tunasogeza karibu pia zahanati, tunaleta na vituo vya polisi kuhakikisha kwamba pia huduma inawafikia pale popote mlipo. Nadhani nimejibu swali hilo la kwanza la wakili msomi ajaye Musa. Swali la pili, vile vitu vitatu vile ndio vinatuongoza. Kama sio wa shule, kama umri sio nini, umri utatuongoza. Cha pili tutakuja kuangalia ridhaa. Kwa hiyo ukishabaini huyu si ni Asha, Asha si ni wa shule, anafanya nini hapa? Tayari unajua aha, Asha na mwenzake wamekengeuka, unayaripoti yote. Wanasema ile lugha nzuri unayachoma, si ndio? Unamaliza. Kama unajua hili lishakuburu, liko lizinzi lenzake anaendelea. Hayo sina kazi nayo, yaende, kwa sababu ya umri unayaruhusu yanaharibikiwa yenyewe. Sheria haijaacha kitu wazi. Mtu yeyote yule hata anayekushtaki kwa kukusingizia, ile kesi ikiisha ya kukusingizia ikaonekana hauna hatia, sheria inaruhusu wewe kulishtaki hilo lilokusingizia na ukaliomba likulipe fidia ya kukusingizia, lakini pia na ya kukuchafua kwa watu, na unaruhusiwa kuomba fidia yoyote. Maana unasikia mtu anasema ukinishtaki nikikushinda nitakushtaki tena. Anamaanisha ukiwa umemsingizia au umemtengeneza taarifa ambazo ni za kumchafua, siku kesi ikiisha akakushinda, sheria inampa nafasi ya kukushtaki tena, sasa kukuomba umlipe fidia. Kwa hiyo pia tujiepushe na hiyo ya kutoa taarifa ambazo ni za uongo. Kwanza kabisa, mtoa taarifa hawezi kulindwa kuanzia leo. Toka tunatunga sheria ya ushahidi, sheria ya ushahidi namba 6 ilishawekwa namna gani ya kumlinda mtoa taarifa pamoja na shahidi. Kwa hiyo wewe unakuwa mtoa taarifa na baadaye ikifika utakuwa shahidi. Kwa hiyo mtoa taarifa na shahidi wanalindwa kwa mujibu wa sheria. Ukitoa taarifa, kwanza cha kwanza tunahakikisha kwamba hatumtaji aliyetuambia. Hilo ndio cha kwanza. Cha pili, tunakutengenezea mazingira ya kukulinda wewe mpaka siku utakapokuja kutoa ushahidi. Lakini pia ukifika mahakamani ukasema sasa nikienda kutoa ushahidi mahakamani sasa si hataniona ni mimi, si hatajua mimi ndio nilipita pale. Sheria pia inatoa nafasi nyingine ya kuwa na shahidi wa kufichwa. Nikisema